Kwa majina anaitwa Meshack Lwenje almaarufu kama Kilimo Halisi. Sisi tunajihusisha zaidi na kilimo cha umwagiliaji, lakini pia kusambaza miche maeneo tofauti tofauti. Kwa hivi sasa duniani kuna kitu kinaitwa mabadiliko ya tabia ya nchi, kwamba mvua hazitabiriki, zinaweza zikaja zikazidi au zisije kabisa. Kwa kuna ukame muda mrefu, kwa wakulima wengi ambao wanasia miche chini, changamoto ilikuwa ni kubwa kwamba ukitoa ile miche chini kwenda kuiotesha shambani mingi ilikuwa inakufa. Ndio tukawa tumegundua huu mfumo mpya wa kuotesha kwa njia ya tray. Miche inakuwa kama hivi, nadhani unaweza kaona. Miche ikiwa kama hivi, kwa miche ukiupeleka shambani unakuwa uko mzuri. Kama huko chini unaweza kaona kuna mizizi kabisa. Kwa hiyo mizizi inasababisha mche wako uwe salama, ndio maana inakuwa ni rahisi kusafisha mche kutoka mkoa mmoja mpaka mwingine. Majuzi tumesafisha miche imefika Zanzibar na imeotesha, imekuwa vizuri na imepata matokeo. Point yetu kubwa ni nini? Kwamba kilimo ni ajira. Sisi ni vijana na saizi population yetu inaonyesha vijana ni wengi zaidi. Kwa hiyo na ajira pia ni changamoto. Lakini kitu gani kitatupa ajira kwa haraka haraka? Kwa nchi nyingi za Afrika tukitaka tutoke kiharaka, kitu cha kutukomboa ni kilimo, kwa sababu kilimo kinaweza kumpa ajira mtu yeyote, aidha uwe una elimu au hauna elimu. Ila kitu kimoja, hamna kitu ambacho kina changamoto. Cha msingi tuwe na passion, tukipende. Kitu kikipenda kitakupa matokeo. Tunawakaribisha tu kujifunza, muendelee kufuatia ukurasa wetu wa Kilimo Halisi, lakini pia muendelee kutupigia simu. Mtu anayetaka miche tutafute, tutakupigia simu na tutakutumia mkoa wote uliopo. Watu wengi sana wametajirika kupitia kilimo, lakini kuna vitu ambavyo wamefanya ili wafanikiwe. Vitu mojawapo ni kujifunza kilimo. Kilimo ukijifunza kinakupa matokeo. Sisi tupo, mimi nimesoma SUA, nimefanya SUA degree pale. Japo sio kwamba sababu nimefanya kilimo degree ya kilimo basi mimi ni mtaalamu wa kutosha, hapana. Na uwezo wa kujifunza kwa mtu mwenye uzoefu, kwa sababu kilimo kinahitaji experience. Kuna mtu hajasoma kilimo lakini kila siku anafanya kilimo. Huyo mtu tunamheshimu kama ni mtaalamu wa kilimo kwa vitendo, kwa sababu ana uwezo wa kunifundisha hata mimi ambaye nimesoma kilimo. Kwa kuna vitu vingi nimepata uzoefu kutoka kwa wale watu ambao wanalima siku zote wako mashambani. Baada ya kutoka chuoni nimeenda kupata uzoefu kwao. Japo na washukuru wa Israeli, nienda pale Balton, walikuwa Kisoranza Iringa pale nilipata uzoefu pia. Na wewe pia ukitaka kujifunza kilimo, haijalishi umesoma kilimo au hujasoma kilimo, ila tukiwa na nia kwamba kilimo kitanipa pesa, unaweza kujifunza kilimo. Karibu sana Kilimo Halisi. Lakini pia tunafanya michezo kwa sababu tunafahamu michezo ni ajira, lakini michezo ni afya. Pia michezo inatuunganisha. Ndio maana watu wa mikoa ya kusini, kaskazini wote wanaweza kukutana sehemu moja kwa ajili ya football. Saizi tofauti na miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma ilikuwa mtoto kama ana kipaji cha kucheza mpira au kipaji cha nini, mzazi anamkatalia, mwanangu nataka asome tu. Lakini saizi imekuwa tofauti. Mtoto kama ana kipaji cha mpira, mruhusu aende kushiriki michezo, huenda akaja kuwa mkombozi kwenye familia yako. Kwa hiyo tumeshuhudia wachezaji wengi sana wanafanya football, wanasaidia familia zao na jamii, lakini pia wanakuza pia nchi, nchi pia inapata mileage kubwa. Point yetu kubwa ni nini? Kama mtoto ana kipaji, mzazi anatakiwa mruhusu akafanya hicho kitu. Ila tu sehemu ambazo watu wanacheza mpira, msisahau kwamba watoto wanatakiwa wajifunze kitu kingine ambacho ni kilimo. Acheze mpira hapo, lakini pia na kilimo pia akifanye. Itamsaidia kitu kimoja. Hauwezi kucheza mpira miaka yote, kuna miaka ambayo utastaafu, utafanya hicho kitu. Juzi tumeona David Beckham alikuwa shambani kwake, ana mifugo, ana kuku, lakini ana bustani. Ile shamba inamsaidia nini? Kwanza unapata afya ya akili, una refresh, lakini pia atakula kitu anachokizalisha. Dunia imebadilika sasa hizi, inatakiwa uwe na uhakika wa chakula. Afya yako ni utajiri wa kwanza duniani. Utajiri sio pesa, utajiri mkubwa ni afya yako. Ukishakuwa mzima tayari wewe ni tajiri. Kama una pesa afu sio mzima, hiyo pesa inakusaidia nini? Kilimo Halisi kwanza tunawasikiliza wateja, lakini pia tuna nia ya kwamba watu wafanikiwe. Malengo yetu kwanza sio kupata pesa, ni kuhakikisha watu wengi wanafanikia kupitia kilimo, kwa sababu watu wakishafanikiwa na sisi pia tutafanikiwa. Tunashukuru kwanza kwa kutusupport, tunafahamika mikoa mingi sana na mnatufuatilia, mnatupigia mpaka simu. Sisi hayo pia ni mafanikio kwetu, lakini tutafurahi sana endapo tutaona wale watu ambao tunahudumia wamebadilika kiuchumi. Kama sio kiuchumi, kwa hatua ambayo tumefikia saizi pia tuko proud, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatupigia simu kwamba nilikuwa siwezi kulima, nilikuwa sijui maana ya kilimo, lakini saizi nashiriki kilimo. Kwamba hiyo ni step nzuri, kwamba huyo mtu ambaye ameanza kushiriki kilimo kuna siku atakuja kutupigia simu kwamba nimepata pesa nyingi kupitia kilimo. Of course Kuna mkulima alinipigia simu yupo Iringa, ambaye mara ya kwanza alikuwa anasoma kitu kingine tofauti na kilimo, lakini baada ya kumaliza alikosa ajira akawa amejiajiri kwenye kilimo. Alivyonipigia simu kwamba nimepata milioni 56 kwenye nyanya, ilikuwa ni mwaka juzi. Yaani mpaka mwenyewe nilikuwa proud, nikasema kweli matunda yangu yameanza kuonekana. Mimi mtu apata milioni 56 afu ni kijana. Hivi ninavyokuambia amejiajiri, ameajiri na watu wengine. Kwa hiyo tushikamane pamoja, tunaamini kwamba kilimo kitaweza kutuajiri na kitapunguza shida za ajira huko mtaani. Watu wengi ambao wana ajira, kwa sababu kilimo hakitachagua aidha umesoma au hujasoma, kitakupa ajira. Haitachagua una mtaji au una mtaji, kwa sababu tunaamini mtaji wa mkulima ni nguvu zake mwenyewe. Unaweza ukaanza na kidogo ulichonacho, hata kama ni mboga za majani, ukaanza na tuta moja, ukatumia zile drip tuta la shilingi 15,000 ukaanza kuzihudumia hapo nyumbani. Utakula mboga, utasave ile pesa ambayo unayo sokoni, lakini kile kiasi cha mboga kinachozidi unaweza kuuzia majirani. Endelea kutufuatia kwenye ukurasa, utaona tunaposti kila siku picha za kuhusu kilimo, lakini kuna success story, wakulima ambao wanapata mafanikio kupitia hicho kilimo. Na wewe pia mteja ambaye umepata matokeo mazuri, waoneshe wengine. Tunaamini kwamba ukifundisha kwenye jamii yako hapo, wakaona kwamba umebadilika, na wao pia watabadilika. Kilimo Halisi, tulifikiria kitu kimoja. Tuna wakulima wa aina nyingi sana, na sio wakulima wote wanalima zao la aina moja. Kwa hiyo tukawa tunadili na miche yote ya horticulture. Tukaanza na mboga za majani ambapo mche tukawa tunauza shilingi 50. Kwa mtu ukiwa na shilingi 500 unaweza kupata miche 10 ukaanza kufanya kazi. Lakini pia tukaja na miche ya nyanya. Tukawa na miche ya bilinganya na bamia ambayo tulikuwa tunauza shilingi 100 mche mmoja. Ikawa haitoshi, tukaenda kwenye miche ya matunda. Tukawa na miche ya papai ambayo tunaamini ndani ya miezi 6, miezi 7, 8 unaanza kuvuna papai lako. Kwenye mche mmoja unaweza kupata papai zaidi ya 100 kwa mwaka. Kwa hicho kitu kwetu tumeona matokeo mazuri. Lakini pia tukaja kwenye migomba, migomba ipo. Lakini pia tumekuja kwenye matunda sasa ya muda mfupi kama maembe, maparachichi ambayo yanakupa matokeo kwa muda mfupi pia, japo ni shilingi 5,000 lakini matokeo yake yanakuwa ni kwa muda mfupi. Lakini kitu kikubwa ambacho tunasisitiza kwamba mtu yote anaweza kaanza nacho ni mboga za majani. Mche mmoja shilingi 50. Ukiwa na shilingi 1000 unaweza kuanza kazi. Na sio lazima ulime kwa kutumia drip, hatukalima kwa mfumo wa kawaida, lakini bado utapata matokeo makubwa. Sisi tuko Bomang'ombe, wilaya ya Hai, lakini huduma inafika sehemu yoyote ambapo upo Tanzania. Tunaruhusu watu kututembelea shambani, waje wajifunze, wajionee kwa vitendo, kwa sababu hatulimi kilimo cha kwenye mitandao. Tunalima kilimo ambacho kinaonekana. Waje waangalie tunachokifanya, wapate matokeo pia. Kwa hiyo tunaamini mafanikio yetu sisi yanategemea kwako. Ukifanikiwa wewe na sisi pia tumefanikiwa. Kilimo Halisi tuliona kuna fursa kwenye afya ya binadamu. Tunazalisha miche ndio ili watu waweze kupata pesa, kama ni nyanya, kama ni mboga, lakini tukafikiria kwanza utajiri namba moja kwa huyo mkulima ni afya yake. Kwa hiyo tukaona kuna fursa ya kumzalishia miche ambayo itampa afya, na huyo mkulima akishakuwa na afya bora, obvious tutafanya biashara muda wote na atakuwa yuko salama, atakuwa proud na pesa anayoingiza. Kama huyo mkulima atapata pesa afu atakuwa na afya mbovu, itakuwa ni shida. Sasa tukakumbuka kwamba kuna mimea tiba ambayo iko mingi sana. Mimea tiba ina kazi gani? Inakusaidia, utaitumia kama chakula, lakini pia itakutibu. Wengi saizi wanaita mimea lishe. Hata ukienda kwenye mahospitali makubwa inaoteshwa na watu wanaelimishwa kuhusu mimea. Mojawapo iko mingi ambayo inakusaidia kwenye moyo, figo, inaweza ikafanya detox, kutoa sumu mwilini, lakini pia ikakuongezea kinga. Hata ukitaka kuishi miaka mingi bila kuzeeka, wanasema forever young, basi ni hizo herbs nitakiwa uzitumie. Mojawapo tuna huu mmea huu unaitwa lemon verbena, wengi wanaoita mchaichai wa Israeli. Upo, una kazi nyingi, tutakueleza. Lakini pia tukawa tuna kitu kinaitwa oregano. Oregano, naomba mtu wa kamera aendelee kusogea kwa sababu narudi nyuma. Hii ni oregano, ni kati ya antibiotics ambayo ni nzuri sana. Hii hapa inapatikana hapa Kilimo Halisi. Miche yote ni shilingi 5,000. Lakini pia tuna lemon balm. Hii inaitwa lemon balm. Lemon balm unaweza ukaiona ni nzuri kwenye chai, lakini inasaidia mtu mwenye maumivu ya kichwa, inakusaidia sana. Pia tukawa na mmea huu hapa unaitwa marjoram. Ni kati ya mmea wenye harufu nzuri sana, lakini chai yake ni nzuri, inaongeza immunity, lakini pia kama mtu ana uvimbe tumboni, hii hapa ni best pia. Kwenye swala la uvimbe pia kuna kitu kinaitwa mint. Hii inaitwa chocolate mint, lakini mint ziko nyingi. Tuna apple mint, tuna peppermint, tuna spearmint. Zote hizo zinaweza kukusaidia, lakini kwenye swala la uvimbe mint huwa inachemshwa, yale maji yake unayatumia. Tuna mmea ambao umekuwa na maajabu sana, inaitwa rosemary. Hii hapa rosemary ni mmea ambao unasaidia sana kwenye kuongeza kumbukumbu, lakini tafiti zimefanyika ni kati ya mmea ambao unaweza kuongeza kinga za mwili. Watu hawakuishia hapo, wakaenda kuchimba mpaka ndani.
Hizi dawa nyingi ambazo tunatumia usema ARV inaongeza CD4 na nini, basi rosemary imefahamika kwamba ni kati ya mmea ambao unaweza kuongezea kinga zako na CD4 zikapanda zikakaa vizuri. Hii hapa ni shilingi 5,000 tu unapata madawa kama haya hapa. Lakini pia tuna mmea unaitwa lavender. Lavender huu ni tunasema ni indoor plant. Huu ni kati ya mmea ambao unaweza kuotesha ndani ya nyumba ukakusaidia kuweza kuchuja hewa ikawa nzuri, lakini tunasema ni mosquito repellent, inaweza kufukuza mbu. Tuna mmea huu hapa unaitwa baby spinach. Hizi tunasema ni climbing vine. Ni mmea ambao unaweza ukawa unatembea tu kwenye mti ukawa unapanda juu ukafanya nini, lakini inakusaidia sana magonjwa ya tumbo, lakini na kufanya detox pia nzuri. Karibu karibu karibu, tusogee huko. Dr. William, mtaalamu wa magonjwa na afya ya binadamu, alisema mmea unaitwa celery. Kumekuwa na shida kubwa sana ya kansa, au sio? Kansa ya matumbo, kansa za aina nyingi sana. Lakini kati ya mmea ambao umetabirika kwamba unaweza ni kinga dhidi ya kansa, basi mojawapo ni celery. Juisi yake ni nzuri, lakini pia inaweza katibu kansa ambayo ndio inaanza haijakomaa. Basi ni mmea ambao unatafutwa sana duniani, lakini sisi Kilimo Halisi hapa tunao. Kuna watu wanakuwa na shida ya stress. Basi kati ya mmea ambao unafanya vizuri kwenye kutoa stress, hii hapa inaitwa basil. Basil, lakini pia inafukuza mbu, lakini pia ni mmea wa kinga, wengi wanaotesha mpaka mbele ya nyumba. Hii hapa. Hichi ni kitunguu majani, kinaitwa spring onion. Inasaidia kupunguza uzito lakini kuongeza kinga za mwili. Yes. Hii hapa nadhani unaifahamu. Inaitwa giligilani. Ni kati ya mmea ambao unaongeza kinga, ni mzuri sana. Inaweza mpaka ikarimove heavy metal kama aluminium, lead, zinc ambazo zipo ndani ya mwili wako. Tuna mmea mwingine hapa, njoo uone huku mbele. Huu unaitwa mchaichai wa Ujerumani, wanaitwa kama German tea. Ni kati ya mchaichai mzuri na harufu nzuri. Ukinywa mwenyewe uta refresh mind yako, itakaa safi, lakini stress zitaisha, ila ni mchaichai ambao ukinywa na kuongezea kinga ya mwili. Yes, hii ndio mmea ambao tunayo Kilimo Halisi. Tunaamini tutakutumia mkoa wote ambao upo. Hapo chini kuna namba zetu za simu, tupigie simu, tu DM. Tunaamini utajiri wako namba moja kwanza ni afya yako. Ukishakuwa mzima basi mambo mengine yanafuata. Wewe jiulize, kama wewe sio mzima afu na pesa, pesa itakusaidia nini? Kwa hiyo utajiri namba moja ni afya yako. Kwa hiyo ukishakuwa mzima una afya, basi huo ndio utajiri namba moja. Japo wengi hatufahamu. Karibu Kilimo Halisi.